Leo. Asante kwamba hutatupungukia. Asante kwamba hatutatoka kama tulivyokuja. Na Mungu tupokee, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaenda kinyume na mawazo ya kutangatanga, maroho ya kuondoa ufahamu wa watoto wako katikati ya ibada, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu na Baba wa mbinguni, jihudhurishe mwenyewe, utuhudumie e Bwana, na useme nasi kwa njia ya neno lako. Nasi tuko tayari e Bwana kusikia na kupokea kutoka kwako, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Na kila mwenye pumzi na aseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi ya shangwe. Ninaomba uketi mbele ya uwepo wa Bwana. Shangilie Bwana kwa makofi ya shangwe kabisa. Amen. Imeandikwa, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simon Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanieli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simon Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Lakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simon Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini.
Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife alikupasuka. Ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife alikupasuka. Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, unani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu, leo tuna Jumapili ya kwanza kabisa toka tumeadhimisha sikukuu ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, siku ya Pasaka. Na kichwa ambacho tumepewa leo kinasema Yesu Kristo anajifunua kwa wanafunzi wake. Kitabu hiki cha Injili ya Yohana kimeandikwa na Yohana mwana wa Zebedayo, ambaye alikuwa na sifa zifuatazo. Sifa yake ya kwanza, ndiye aliyekuwa mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Na wanaposema mwanafunzi aliyependwa na Yesu, hata kama hajatajwa kwa majina, basi ujue ni Yohana. Sifa ya pili, ndiye aliyemsindikiza Yesu wakati wa mateso. Kipindi kile wanafunzi wengine walipokuwa wamekimbia, Yesu anakwenda msalabani, Yohana alimsindikiza. Na Yesu akiwa msalabani alimkabidhi Yohana kwa mama yake aliposema, mama, tazama mwanao. Alipojua yeye anakufa, alimkabidhi Yohana kwa Yesu. Ilikuwa ni sifa ya pili ya Yohana, alimsindikiza Yesu mpaka msalabani. Sifa ya tatu na ya upekee wa Yohana, tofauti na wanafunzi wengine, ndiye aliyeshuhudia kwamba kaburi la Yesu liko wazi. Wakati ule uvumi ulipotoka kwamba Yesu amefufuka na hayupo kaburini, Yohana cha kwanza alikimbia kwenye kaburi, na alipoona liko wazi, ndiye aliyekuja kuthibitisha kwamba Yesu Kristo hayupo kaburini na kaburi lake li wazi. Lakini sifa ya nne na ya upekee kwa mwanafunzi huyu, ndiye aliyemshuhudia Yesu kwamba kweli amefufuka, kwamba kweli amefufuka. Kwa hiyo anapoandika injili hii, hii inaitwa injili ya uthibitisho, injili ya ushuhuda, injili inayothibitisha kwamba kweli Yesu amefufuka, kwa sababu sosi ya habari, aina ya mwandishi, alikuwa sehemu ya matukio yote, alikuwa sehemu ya mchakato mzima, alikuwa sehemu ya process ya mateso na kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tukija kwenye somo hili la leo ambalo tunaambiwa lina kichwa kinachosema Yesu Kristo anajifunua kwa wanafunzi wake, au Yesu Kristo anajifunua kwa kanisa. Hii ilikuwa ni mara ya tatu ya Yesu kujifunua. Kwanza, alipofufuka alijifunua kwa wanafunzi wake wakiwa Galilaya. Aliwatuma kwa njia ya malaika wale wanawake wawili, akina Mariamu waliokwenda kaburini, waambie wanafunzi wake amewatangulia kwenda Galilaya, ndiko atakakumuona. Ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, alijifunua kwa jamaa wawili waliokuwa safarini kuelekea Emau. Aliwakuta wanapiga stori fulani hivi, na yeye akawauliza, mnaongea habari zipi? Wakamwambia, ama wewe mgeni katika mji huu, hujui yaliyotokea kuhusu huyu Yesu Mnazareti, Yesu mwana wa Daudi aliyekuwa ameteswa akafa na siku ya tatu akafufuka. Ilikuwa ni sehemu ya pili. Na sehemu ya tatu ilikuwa ni hii kwenye bahari ya Tiberia, ambapo alikwenda majira ya asubuhi, akawakuta wanafunzi wake pale wakiongozwa na Simon Petro, ambao walikwenda baharini kwa kusudi la kutaka kuvua samaki. Jamii ile ilikuwa ni jamii ya wavuvi. Kwa hiyo walipokwenda pale kuvua samaki usiku kucha hawakuwa wamepata kitu.
Na Yesu anakwenda pale majira ya asubuhi. Anapofika anawatazama wale wanafunzi. Yeye anatambua ni wanafunzi wake, lakini Biblia inasema wao hawakumtambua Yesu kama ndio yule mwalimu wao. Na kwa umri hawa wengi walikuwa na umri mkubwa kuliko Yesu. Alafu Yesu anawauliza, wanangu, mna kitoweo? Kwa tofauti ya umri. Kwa tofauti ya umri na kwa mtu usiyemfahamu, hiyo peke yake inaleta maswali. Wanangu, mna kitoweo? Na wale ndugu hawamtambui anayewauliza, lakini wanasema hapana. Anawaambia sasa, tupeni jarife upande wa kuume. Hawamfahamu bado. Halafu wanatupa jarife, wanapata samaki. Biblia inasema yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu, Yohana, ndiye anashtukia kwamba hii si kitu cha kawaida. Anawaambia wenzake, Bwana, huyu ni yule Yesu mwana wa Daudi. Na staili yao ya maisha inavyoonekana, wao hufanana na vile viumbe wanavyovitafuta. Ndio maana Yohana anamwambia Petro, Bwana, huyu mtu sio wa kawaida, bila shaka ndio yule Yesu. Yohana anajitupa ndani ya maji. Biblia inasema kwa sababu alikuwa hana nguo. Sikiliza kitu cha ajabu kilichotokea hapa. Yohana alipoibuka kutoka kwenye maji aliibuka na nguo, lakini alipozama alikuwa hana nguo. Na baada ya hapo lile jarife likawa limewaelemea kwa sababu lilikuwa lina samaki wengi. Wakaja wanafunzi wengine kutoka ng'ambo, wakaja na wao wakasaidia, wakasogea mpaka pale ufuoni. Kufika pale Yesu akawaambia walete samaki. Walipoleta samaki, akaanza pale shughuli ya kuchoma na baadaye akawapa na mkate. Ndipo na wao wakafumbuliwa macho yao. Ndugu zangu, watoto wa Mungu, ninaomba niwape ujumbe wa neno la Mungu asubuhi hii ya leo kutoka kwenye pointi chache kama ifuatavyo. Pointi ya kwanza, kama unaandika uandike sasa. Mungu hapangiwi na mwanadamu majira ya kumhudumia mtu wake. Mungu hapangiwi na mwanadamu majira ya kumhudumia mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaangalia hawa ndugu, maisha yao yote yalikuwa ni maisha ya uvuvi. Walikuwa na experience ya kutosha. Sina hakika kama ni applicable kwenye taaluma, lakini nasema walikuwa na uzoefu wa kutosha, kwa sababu wavuvi wengi, hata sisi tulioko kwenye jamii hii ya huku pwani, wavuvi wengi hufanya shughuli zao usiku. Hata na hawa pia walikuwa wanafanya shughuli zao usiku. Experience inaonyesha usiku wana uhakika wa kupata zaidi samaki kuliko mchana wakati wa jua. Kwa hiyo wao walienda zao kwenye hiyo kazi usiku kucha. Waliifanya hii kazi kwa nguvu zao zote, na ilipofika asubuhi hawakuwa wamepata kitu chochote. Kwa hiyo wanaporudi kule ufuoni, wanarudi wakiwa na vitu viwili. Cha kwanza, wanao uchovu wa kukesha usiku kucha. Cha pili, wamepoteza mwelekeo kwa sababu hawajapata walichokuwa wanakikusudia. Yesu anapofika pale katika yale mazingira yao, anawauliza, mmepata kitoweo? Wanamwambia hatujapata. Anawaelekeza mahali pa kutupa au pa kuelekeza jarife yao. Anawaelekeza watu ambao walikuwa wamekaa kwenye hilo eneo kwa zaidi ya masaa 6-7 usiku wakifanya kazi hiyo hiyo, lakini anawaelekeza kwa muda mchache, tupeni jarife lenu upande wa kuume. Yesu alitaka kuwaonyesha kwamba yeye ni muumbaji, na kama Mungu kweli na muumbaji, anayo mamlaka ya kukitiisha kiumbe chake wakati wowote anapokihitaji na kwa majira na wakati ule. Haijalishi kwamba experience inaonyesha kwamba ni lazima wapatikane usiku, lakini muumbaji alionyesha umiliki wake mchana. Akasema, kwa mamlaka niliyo nayo ninatiisha samaki wote walioko baharini waelekee upande huu wa kuume, na watoto wangu waelekee upande huo, na hapo ndipo watakapowapata. Okay, kama hivyo ndivyo, tuna uhakika gani basi kama si Yesu aliyekuwa ameamua kuwazuia wasipatikane usiku ili adhihirishe ukuu wake asubuhi? Halo, halo. Maana wanafunzi wale hawakuwa na uhakika kama Yesu atakwenda baharini asubuhi, lakini Yesu alikuwa na ratiba ya kwenda asubuhi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu asubuhi ya leo, usimpangie Mungu majira ya kukutendea muujiza wako.
Inawezekana experience inaonyesha umri umeshaenda, huwezi kupata hiyo ajira unayoitafuta, lakini sio kwa Bwana aliyekuumba. Mungu aliyekuumba ana uwezo wa kutiisha kwa majira na wakati wake. Inawezekana experience inaonyesha kwamba kwa umri wako huwezi kupata mwenzi wa maisha. Usimpangie Mungu hicho kitu. Hizo ni experience za wanadamu. Majira ya Bwana yakifika, haijalishi umri ulio nao, ana uwezo wa kubadili kama alivyobadili kwa wanafunzi wake. Ana uwezo wa kubadili kama alivyobadili kwa Sara akiwa na miaka 90 akampatia mtoto. Ana uwezo wa kubadili kama alivyobadili kwa kina Yusufu kwenye nchi ya ugeni bila kuulizwa hati ya kuishi kwenye jamhuri ile, akafanyika kuwa waziri mkuu. Mungu akiamua kufanya jambo kwenye maisha yako, haijalishi wakati uliowekwa na wanadamu. Wakati wa mwanadamu sio wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, usimpangie Mungu majira ya kukutendea muujiza. Na hivi vitu vimenyong'onyesha mioyo ya watu. Mtu amekaa tu kwenye ndoa yake pale, unajua sasa hivi sijui watu wananionaje, sijapata mtoto huu mwaka wangapi, sijui sijafanya hivi na hivi. Yaani ana maswali, yani anaishi kwa ajili ya watu. Unisikilize my friend, hatuko hapa kwa ajili ya watu. Hapa ni kama stendi ya mkoa. Tumekutana tu kwa sababu tunasafiri. Tungekuwa tunaga safari tusingekutana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yani wewe ni abiria, halafu unasumbuliwa na mawazo ya abiria wenzako, wote mko stendi. Ni swala la kusubiri usafiri wako ukipita. Kama unaelekea Kyela uelekee Kyela, kama unaelekea Kimandolu uelekee Kimandolu, kama unaelekea Vunjo uelekee Vunjo. Subiri basi yako ipite, lakini usisumbuliwe na aliyeko stendi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza nataka nikuhakikishie asubuhi ya leo. Mungu hapangiwagi majira. Nyakati hizi ni za wanadamu, lakini Mungu anao wakati wake kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Mungu akikutuma nenda na ufanye kwa moyo. Mungu akikutuma nenda na ufanye kwa moyo. Nilikuwa najaribu kufikiri hawa wakina Simon Petro, wanafunzi wa Yesu. Yesu anawakuta pale baharini wamepumzika baada ya kazi ya usiku kucha, na anawauliza swali jepesi kabisa, wanangu mna kitoweo? Anasema sisi hatujapata kitu bwana, tumekuwa hapa usiku kucha. Na yeye anawaambia tupeni jarife lenu upande wa kuume. Hawamfahamu, wakimtazama hata kwa umri wamemzidi yamkini, lakini anawaambia sasa tupeni upande wa kuume, na wao wanatii tu, wanatii kwa mtu ambaye bado hawajamfahamu, alikuwa bado hajajifunua kwao wakati ule. Kwa hiyo wao wanatii kufanya kilichowasaidia kuupokea muujiza wao ni kwa sababu walitii kufanya. Ingekuwa ni kwenye kizazi cha Watanzania wa leo, yamkini wangeulizwa maswali mengi sana. Wewe unatuambia sisi tumekaa hapa usiku kucha, wewe unatufahamu na tusikia watu wengine bwana, yaani sisi tumekesha hapa usiku kucha, unatuona tukufanya kazi yote ya maana. Hivi mnafahamu kazi ya kwanza nani amekwambia watu wanavuaga asubuhi? Watu tumekaa hapa usiku kucha. Ingekuwa ni sisi hapa leo, yamkini tungehojiana naye maswali hayo. Lakini Biblia inaonyesha hakuna mahali hawa ndugu waliuliza swali. Haijalishi kwamba hawakuwa wanamfahamu, lakini walitekeleza. Kuna fundisho gani hapo, mtu wa Mungu? Sikiliza. Mungu ana uwezo wa kumtumia usiyemtarajia kukuletea ujumbe wake. Mungu ana uwezo wa kumtumia usiyemtarajia, usiyemkusudia, usiyemfahamu, uliyempuuza, asiye na title yoyote. Mungu ana uwezo wa kumtumia kwa majira na wakati wake kukubebea ujumbe na kukuvusha kutoka kwenye pointi moja kwenda kwenye pointi nyingine. Jaribu kufikiri kama hawa wangelimpuuza Yesu ule muda, wangepokea wapi muujiza wao? Wangepokea wapi muujiza wao? Ni mara ngapi wamekuja watu usiowafahamu? Ni mara ngapi wamekuja watu wa kawaida sana kwenye maisha yako ambao hata hawana title yoyote? Wamekutafuta kwa bidii kutaka kukuona, lakini kwa sababu tu hawasomisomi kwenye status zako, kwa sababu tu hawasomisomi kwenye viwango vyako, umekuwa ukiwazungusha na kuwapotezea muda. Usijue walichobeba, usijue walichobeba. Inawezekana kabisa hao ndio wamebeba kusudi lako, hao ndio wamekuja kukuondolea uchovu uliokesha usiku nzima, hao ndio wamekuja kukufuta machozi yaliyokutaabisha, hao ndio wamekuja kukuletea majibu kwenye maswali yasiyokuwa na majibu. Mara ngapi umewapuuza? Mara ngapi umewapuuza? Jaribu kukumbuka Yule kijakazi kwenye nyumba ya mfalme aliyekuwa na ukoma, mfalme Naamani, ni kijakazi ndiye aliyemwambia mfalme, kwa nini usitii neno la Mungu? Uende ukaoge tukajioshe kwenye huo mto Yordani mara 7. Kwa nini usitii? Alikuwa ni binti wa kazi ndani ya nyumba ya mfalme. Wakati huo alikuwa ameshapokea ujumbe na ameukataa. Kwa neno lile la yule kijakazi alipoenda kuoga mara 7, ukoma ule ukatakasika. Mungu anaweza kuwatumia usiowatarajia kukuletea ujumbe wa kukuvusha. Cha msingi ni kutulia kwenye magoti ya Bwana na kusikiliza ndani Mungu anakuambia kufanya kitu gani. Na Mungu akikutuma, nenda kafanye, kwa sababu Mungu amekukusudia jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, kanisa la Mungu. Jambo la tatu ambalo natamani tujifunze asubuhi ya leo. Mungu anapokubariki huwa ana tabia ya kulinda na baraka aliyokupa. Hakuachagi hivi hivi. Yaani akikubariki analindaga na ile baraka. Yaani ana tabia ya kumbariki mtu na kuifuatilia ile baraka aliyoiweka ndani yake. Hakuachi hivi hivi. Kwa ile baraka huwa inaenda sambamba na ulinzi nyuma yake. Vinginevyo usingekuwa umebaki jinsi ulivyo. Adui angeshapiga zamani sana hicho kitu cha Mungu kilichoko ndani yako. Sikiliza. Yesu anapowataka kuwaleta wale baadhi ya samaki ili aweze kuwachomea wanafunzi wake, wale wanafunzi wanaishangaa ile jarife kwa sababu wanaiona ilikuwa imebeba mzigo mkubwa lakini haikupasuka. Unajua kilichowafanya washangae ni kwa sababu wanajua uwezo wa jarife. Wanaangalia na mzigo uliobebwa na wakaona kwa vyovyote vile jarife hii imebeba mzigo mzito kuliko uwezo wake. Kwa hiyo kwao kitu cha ajabu kilikuwa imekuwaje imebeba mzigo mzito kuliko uwezo wake na haijapasuka. Sikiliza, kwa sababu ilikuwa ni baraka inayotokana na Mungu, jarife liliambatana na ulinzi wa Mungu. Ni Mungu yule yule aliyembariki Yusufu alipouzwa nchi ya ugeni, akamlinda nyumbani kwa Potifa, akamlinda gerezani, akamlinda mbele ya Farao mpaka alipokuwa waziri mkuu. Ni Mungu yule yule. Ni Mungu yule yule aliyekuwa amembariki Musa, akamlinda alipowekwa pembeni mwa mto, akamlinda alipochukuliwa na binti wa Farao, akamweka kwenye makazi ya nchi ya ugeni na asitambulike kama alikuwa sio wa taifa lile, akatunzwa na kulelewa mpaka alipokuja kuwaokoa wana wa Israeli. Ni Mungu yule yule, Mungu yule yule aliyekuweka hapa akakubariki, atatembea na wewe katika shida na raha, katika hali yoyote ile. Haijalishi unauona mzigo ulio nao ni mzito kwa kiwango gani, maadamu baraka imetoka kwa Bwana, Mungu hawezi kumwacha mtoto wake ataabike. Mungu hawezi kuacha mtoto wake ateseke. Mungu hawezi kuacha mtoto wake anyanyasike. Atatembea pamoja naye. Yaani hiyo changamoto unayoipitia ni rasha rasha tu katikati ya ulinzi mkubwa wa Mungu aliyoweka juu yako. Yamkini angekufungulia aina ya vita ulio nayo, usingetamani kuwepo hata kwenye haya mazingira asubuhi ya leo. Mungu akikubariki ana tabia ya kuifuatilia na baraka aliyoweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa wanafunzi wa Yesu wakawa wanashangaa, inawezekanaje mzigo mzito namna hii, hii jarife haijapasuka? Maana tunaujua uwezo wa jarife yetu, inawezekanaje jarife hii haijapasuka? Haukuwa mzigo wa kawaida, ulikuwa mzigo ambao msingi wake ni madhabahu ya Bwana, na mkono wa Mungu ulikuwa juu ya huo mzigo, na mkono wa Mungu ulikuwa juu ya ile jarife, na ndio maana ilifika pale salama. Sasa wangejaribu wao wenyewe baadaye bila Yesu kuwepo, wangepata matokeo yake. Kwa mzigo wa tani zile zile wangepata matokeo yake. Leo kuna watu wako kanisani wanabeba mizigo mizito, wanabeba mizigo mizito. Wakati mwingine hata wao wenyewe wanajishangaa, hivi imewezekanaje mimi kuvuka hapa? Sikiliza, sio wewe, ni mkono wa Bwana ulikuwa juu yako. Sio wewe, ni mkono wa Bwana ulikuwa juu yako. Kuna namna Mungu tunapopita katika aina fulani ya maisha, kuna namna Mungu huwa anaitengeneza ganzi fulani hivi, hata jinsi unavyovuka utambui, ila unakuja kujitambua baada ya kuvuka. Mimi leo nilikuwa nawashuhudia wakati wa ile ziara ya UKWATA pale, nikawaambia jamani, ratiba ilikuwa ngumu sana.
Hata mimi mwenyewe ninashangaa leo hivi ile ruti ilikuwa inawezaje kuzunguka kila mahali na ukarudi ukafanya hivi ukarudi ukafanya. Haikuwa kitu cha kawaida, lakini ni Mungu huwa anaachilia uweza wake kwa majira na wakati fulani. Na Mungu anapoachilia uweza wake, basi unatembea pamoja naye na unavuka katika hayo mazingira. Tumsifu Yesu Kristo. Point ya nne. Si kila unachopewa ni cha kwako. Vingine Mungu anavipitisha kwako ili uwe mlango wa kubarikiwa kwako. Si kila unachopewa, yani kinachopita mikononi mwako ni cha kwako. Vingine Mungu anavipitishaga viwe tu mlango wa kubarikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nisikilize vizuri. Hawa wanafunzi walikuwa na jarife yao kina Petro. Ile jarife yao ilipojaa walielemewa. Walipoelemewa, Biblia inasema kulikuwa kuna wanafunzi wengine kama ridhaa 200 hivi, kama umbali wa mita 200 hivi. Hao walikuja pale kuja kuweka samaki kwenye jarife ya kwao. Sikiliza, walikuja baada ya kina Petro kuwa wameshajaza. Walikuja baada ya kina Petro kuwa tayari na samaki. Hawakuja kabla kina Petro hawajapata samaki. Ingelikuwa jarife la kina Petro halijajaa, wale wasingekuja. Walikuja tu mbele ya uso wa kina Petro kwa sababu jarife lao lilikuwa limekwisha kujaa kina Petro. Kwa hiyo waliendelea kupokea ile baraka, ikaachiliwa kwa watu wengine. Sikiliza, bila shaka kwa kuwa wao hawakuwa sehemu ya ule msafara wa Petro, bila shaka waliwaambia kina Petro, Mungu akubariki, Mungu awabariki, maana tumekaa wote hapa usiku kucha lakini hatukupata kitu. Sasa nisikilize, kuna vitu Mungu huwa anaviachilia kwenye maisha yako, alafu akiisha kuviachilia anakusemesha hapo hapo, anakuambia hiki unatakiwa upeleke sehemu fulani. Ujue kile kitu sio cha kwako. Kwako ilikuwa ni station ili yule unayempelekea akutamkie baraka. Ile baraka ndio ilikuwa ya kwako. Hebu nipungie kama unanielewa kitu ninachosema hapa. Yaani Mungu anakupa kitu fulani, alafu akishakupa unasikia rohoni anaambiwa, mpelekee fulani. Ujue yule unayempelekea kuna neno atatamka. Lile neno atakalolitamka ndio staili yako mbele za Mungu. Actually ndio lililosababisha Mungu akupe ili ukatamkiwe hilo neno. Lakini kile hakikuwa cha kwako. Swali, mara ngapi Mungu anakusemesha hii peleka mahali fulani, ukamute? Nyingine umesemeshwa hii peleka kwa mjane fulani, hii peleka kwa kijana fulani, hii peleka kwenye kwaya fulani, hii peleka kwa mtumishi fulani, hii peleka kwa yatima fulani, hii peleka kwa mhitaji fulani. Umeambiwa hivyo, lakini mwamba umemute. Alafu unasindikiza bwana yani, alafu nilipopata taabu kuipata inasemaje huyu? Unarudi kwenye chumba cha maombi, kwa damu ya Yesu ninaifuta hii roho. Wewe huwezi kuvuka mpaka utakapopeleka. Ukishapeleka ukatamkiwa, lile tamko ndo linalokuvusha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuna mtu anahitaji kupokea ili atamke, wewe uvushwe. Sasa mara ngapi umejizuilia mwenyewe matamko yako na hujawahi kuyapata hata leo? Matokeo yake unapiga mark time kila siku. Anakuja kila mtumishi anakuombea hausogei. Anakuja kila mtumishi anakuombea hausogei. Hata Mungu akikutazama anasema, lakini nilimpa njia ya kutokea mtu huyu, lakini nilimpa njia ya majibu yake mtu huyu, lakini nilimpa mpenyo fulani. Tatizo hata nikimpa njia huyu anajifungia yeye mwenyewe, anabaki anapiga mark time pale. Miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi. Si kila kinachopita mkononi kwako ni cha kwako. Vingine ni mlango wako wa baraka ukivifikisha kwenye pointi ambayo Mungu anataka upeleke. Lakini jambo la pili kwenye hili, sikiliza, nikupe hii hotuba kwa sura ya kibiashara. Hawa walikwenda kuchukua wale samaki waliozidi baada ya jarife la kina Petro kuwa limejaa. Maana yake nini? Huwaga hatutoi kutoka kwenye capital, tunatoa kwenye profit. Hebu tupungiane wapendwa namna hii. Unanielewa ninachokwambia? Hatutoagi kwenye capital, tunatoa kwenye profit. Yaani kimsingi Kina Petro mbegu walishakuwa nayo pale. Jarife lao lilikuwa lishajaa. Kwa hiyo hawa walikuja kuchukua ziada. Kwa hiyo kina Petro waliwaruhusu wenzao kuchukua ziada, hawakuwaruhusu kuchukua mtaji. Sikiliza nikwambie, wako watu hawaelewi hiyo namna na kanuni ya principle ya matumizi. Lazima utoe kwenye ziada, lakini sio kwenye mtaji, kwa sababu mtaji unakusaidia kuendelea kuwepo na kusurvive. Halo, halo. Mimi nina uhakika kabisa kama kina Petro jarife lao lingekuwa halijajaa, wale wanafunzi wengine usingewaona. After all, hukuwaona hata kabla jarife lao halijajaa. Walikuwa wanaendelea wao wenyewe tu pale. Walipotamka ile neno, ishara ya kuwaomba wenzao kusaidia, ni kwa sababu walishakuwa na capital. Hebu muulize jirani yako, unakula mbegu? Maisha yapo. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nataka tu nikuonyeshe hii kanuni, usije ukafikiri Mungu sio mchumi. Ni mchumi na anatoa maelekezo yake kwa principles za kichumi vile vile. Anafahamu hiyo. Kwa hiyo wale ndugu walikuja pale wakasaidia na wakasogea mbele. Na wao mwisho wa siku wakawatamkia kina Petro, Mungu awabariki sana Bwana. Mmetuvusha na sisi Bwana. Yaani kwa kutii kwenu na sisi tumevuka. Hatujatoka from nowhere. Mara ngapi Bwana? Mara ngapi umeshindwa kutii, umeshindwa kuwavusha na wengine? Mara ngapi umeshindwa kutii, umeshindwa kupokea baraka yako? Mara ngapi umeshindwa kutii, umeshindwa kupokea muujiza wako? Mungu atusaidie. Tunapoendelea kutafakari majira haya ya Pasaka na huku kujifunua kwa Yesu Kristo, tukumbuke si kila kinachopitishwa kwenye mikono yetu ni cha kwetu. Vingine ni mlango wa kubarikiwa kwetu. Mungu tu amekupa, anasema hiki mpelekee fulani, fulani ukifika atakutamkia neno. Hilo neno ndio la kwako na ndio stahili yako, na yeye atakuwa amepata hitaji la moyo wake. Ni maisha ya watu wangapi yanataabika na uko hapa, na Mungu sio kwamba hakusemeshi, anakusemesha, lakini umewatazama watu kwa nje ukasema hapana, hawezi kuwa huyu, hawezi kuwa huyu. Ni maisha ya watu wangapi yametaabika? Na je, kwa nini hujui kwamba kwa kufanya hivyo unazuia baraka zako mwenyewe? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, jifunze kuisikiliza sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu. Hata kama kwa jinsi ya nje unamuona huyo mtu kwamba amekuzidi wewe uwezo, maadamu Mungu amekutuma kwake, fanya kile kitu Mungu alichokutuma. Fanya kile kitu, kwa sababu hufanyi kwa ajili yake, unafanya kwa ajili yako, ili yeye akutamkie baraka. Ili yeye akutamkie baraka. Usimtazame mtu kwa nje ukashindwa kumsaidia mahali fulani, utakuwa unapoteza baraka yako mwenyewe. Praise team, karibu.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, Baba, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza, Unaweza Yesu kutenda
Somo lilikuwa linahusu umuhimu wa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Umuhimu wa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Katika pointi ambazo nimezizungumza hapa, pointi karibu zote zinagusa mawasiliano binafsi ya mtu na Mungu. Na kama hayo mawasiliano binafsi hayajakaa sawa sawa, uwe na uhakika kuvuka kwenye hilo eneo ni changamoto. Na ili mawasiliano hayo yakae sawa sawa, ni lazima kuwe na uhusiano binafsi wa mtu na Mungu. Uhusiano binafsi wa mtu na Mungu. Hawa wanafunzi wa Yesu hawakumtambua Yesu kwa jinsi ya mwili, lakini kiroho walikuwa na connection naye. Ndio maana hata alipowatuma walifanya bila kujua wanatumwa na nani. Sikiliza, hata walipokuja kumtambua walitulia kimya, wakinyenyekea, wakihakikisha kwamba kila anachoagiza wanafanya. Biblia inasema hakuinuka hata mmoja miongoni mwao aliyemuuliza, kwa sababu walijua ndiye Yesu mwana wa Mungu. Spiritual relationship, uhusiano binafsi na Mungu ndio unaokusaidia kusikia nini Mungu anataka ufanye, wapi, kwa nani na kwa majira gani. Kama hilo eneo haliko sawa sawa, uwe na uhakika hauko sawa sawa. Inua mkono wako nikuombee kwa Bwana. Mungu na Baba yangu wa mbinguni, tumesikiliza ujumbe wa neno lako. Ujumbe mkuu ni kujenga uhusiano wetu na wewe. Na watoto wako wamejifunza kupitia wanafunzi wako. Wanafunzi wako kina Petro walikuwa na uhusiano mzuri na wewe, hata kama hawakukutambua kwa jinsi ya mwili, lakini walielewa sauti yako wakatii na kufanya. Mara nyingi sana Mungu umesema na sisi, kwa sababu ya uhusiano wetu kuwa na shida, hatukukutambua kwa jinsi ya mwili, hatukukutambua kwa jinsi ya roho, tukabishana. Hata mahali pengine tulifikiri ni adui anasema nasi, lakini kumbe ni Mungu Roho Mtakatifu unasema nasi. Hatukujua Bwana kwamba kwa njia ya kusikiliza sauti na maagizo yako utakwenda kutubariki, tutakutana na muujiza wetu. Na leo tunapita kwenye mazingira magumu, na leo tunapita kwenye mark time, Bwana, kila tukiomba na watumishi mbalimbali, kila tukifunga mfalme wa amani, kila tukitoa na sadaka, hatuoni kusogea kwetu. Lakini shida yetu Mungu iko rohoni, iko rohoni, iko rohoni, iko rohoni. Sio kwamba usemi nasi, tatizo hatuisikii sauti yako na kutii kile unachotuambia kufanya. Tuwezeshe Bwana asubuhi hii ya leo kuitambua sauti yako kwa upya, kuitambua sauti yako kwa upya na kuwa waaminifu, mfalme wa amani. Turejeshee uhusiano mpya ulipojifunua kwa wanafunzi wako, ujifunue na kwenye maisha yetu Mungu Roho Mtakatifu, ujifunue kwenye familia zetu Mungu Roho Mtakatifu, ujifunue kwenye afya zetu Mungu Roho Mtakatifu. Mahali pengine umetuambia kabisa, hata na dawa za kutumia umetuambia, lakini kwa ugumu wa mioyo yetu tumekuwa wabishi, tumekuwa na wajeuri, mfalme wa amani. Tumebaki na matatizo ya afya tulio nayo. Tumebaki na matatizo ya afya tulio nayo. Uturehemu mwamba wa uzima, utusamehe Jehova, utupe tena nafasi ya pili, maana ni kawaida yako kutoa nafasi ya pili kwa yule anayekuja mbele zako kwa toba, kwa yule anayekuja mbele zako kwa toba. Utusamehe mfalme wa amani. Mahali pengine ulituelekeza kitu cha kufanya, lakini tulikuwa na moyo wa kiburi. Baba uturehemu, uturehemu. Lakini ndiko yalipokuwa majibu ya maombi yetu. Tunajua nafasi yako Mungu uliitenda kwetu, lakini kwa sababu hatukusimama sawa sawa kwenye zamu, kwa sababu hatukuisikia sauti yako, kwa sababu hatukukutambua Yesu, ndio maana tumeshindwa kusogea hatua nyingine. Uturehemu mwamba wa uzima, utupe tena nafasi ya pili, nasi tuko tayari kusikia kile kitu cha ndani ambacho Mungu utakwenda kutusemesha, kama kina Petro walivyosikia, e Bwana, kama kina Yohana walivyosikia mfalme, kile ulichowasemesha, wakapata samaki wa kutosha, hata wakawaalika na wenzao. Baba, tunakusihi na sisi utuwezeshe kuisikia sauti yako, utubariki baraka za mwilini na rohoni, na sisi Mungu tukafanyike baraka kwa wengine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kila mwenye pumzi na aseme amen. Mungu na akubariki. Amen.
Baba yetu.